Nilitoa bila kuhesabu, sikupima maumivu. Nilitona binadamu, nikachagua huruma.
Ah, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, yaani asante sana. Hapa nilipo unavyoniona, akili yangu bado haiko sawa, namwaza sana yule mwanamke.
Lakini si nilishakwambia kuwa usiwe unawaza sana. Acha kumwaza huyo mwanamke eh? Tafuta mwanamke mwingine, mbona wanawake wako wengi sana.
Nakuelewa sana unavyosema, lakini ya dadi ni ngumu sana, sio rahisi kama unavyofikiria. Alikuwa ananipenda sana na mimi nilikuwa nampenda sana Taima. Moyo wangu ni mgumu sana kumsahau, hakuna kama yule. Hauwezi kuelewa nini na feel kutoka kwake.
Sasa unataka mimi nikwambie kitu gani kaka? Achana na yule mwanamke eh? Mbona wanawake wako wengi sana? Tafuta mwanamke mwingine, mi naamini kwamba utampenda zaidi ya ulivyompenda yule. Nisikilize, tafuta mwanamke ulale naye hata mara moja, hakika nakwambia utamsahau yule.
Nilitoa bila masharti kwa jina la ubinadamu. Sikujua wema wangu ungenigeuka kuwa jeraha la moyo. Nilitoa bila kuhesabu, sikupima maumivu. Nilitona binadamu, nikachagua huruma.
Huyu ni nani? Unaweza kaniambia kafuata nini hapa?
Ah, samahani sana kipenzi, nilisahau kukupa taarifa. Wewe unamwona hapa, nilipata naye ajali katika mizunguko yangu ya hapa na pale. Sasa nilimchukua nikampeleka hospitali, daktari amesema amepoteza kumbukumbu, na ukiangalia hamjui mtu yoyote wala ndugu. Nikaona ni bora nimchukue nimlete hapa nyumbani.
Unampa msaada? Wewe ni polisi au mwenyekiti? Na mimi ninavyojua tatizo kama hili likitokea, unaenda polisi, wewe ndugu zake unawajua? Au unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio?
Naelewa sana kwa hicho unachokisema, lakini hizo prosesi zote nimezifuatilia, ziko katika mchakato. Nielewe basi, mimi sio mjinga, nafanya hivi vitu kimya kimya.
Okay, baba misaada, haina shida. Hata hivyo nilikuwa nimekuja kutembea, so nitabaki hapa, nitaona kinachoendelea, na kama kuna michezo mnaocheza, mimi nitaimaliza.
Sikupima maumivu, nilitona binadamu, nikachagua huruma. Nilifungua mikono yangu, sio kwa kutafuta sifa. Nilitoa kwa moyo safi, nikajifunza maana ya dunia. Walio
Ya, kama tulivyozungumza, inabidi unisaidie majukumu. Najua una uwezo mkubwa. Tunatakiwa tumsaidie yule rafiki yangu ili tuweze kumpata mkewe.
Hilo limeisha kaka. Hiyo kazi ndogo sana kwangu. Ndio maana wewe uko hapa. Unaelewa mwenyewe uwezo wangu mimi wa kufanya kazi ndogo kama hizi. Sema tu jamaa yako asije kanizingua kwenye mambo ya mushkeli. Si unajua?
Ondoa shaka kuhusu pesa, yule jamaa ana shida, ila yeye anachokihitaji tu kazi yake ifanyike basi. Na kingine, nitakuingizia pesa kidogo katika simu yako.
Basi kaka, hapo haina shida. Hapo imeisha ndugu yangu. Si unajua kazi zetu zinavyoenda.
Sawa.
Haina mambo.
Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo?
Ila samahani kama nitakuwa nakukwaza. Yaani hapa nilipo sijala chochote. Yaani nilikuwa naomba kama una chochote unisaidie niweke chochote tumboni, kwa sababu hapa na njaa tangu asubuhi sijala chochote.
Wewe unaitwa nani na unaishi wapi?
Mi naitwa Junior, lakini mtaa ambao naoishi sio mbali na hapa, ni hapa juu tu kidogo.
Unaishi na nani?
Mi naishi na bibi yangu.
Pole sana. Naweza nikakusaidia. Pia nahitaji kumwona bibi yako. Unaishi wapi na mazingira gani, ili nione namna gani ya kuweza kusaidia zaidi na zaidi.
Kwetu sio mbali na hapa. Kama ukihitaji kupajua ni rahisi tu, kwa sababu sio mbali na hapa.
Basi sawa, unaweza kanipeleka sasa hivi.
Unajua mdogo wangu, nimekuita hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili matatu kutokana na situation za kimaisha jinsi zinavyokwenda. Unajua mdogo wangu, ukubwa huwa ukimbiliwi, ila ukubwa unakuja automatic kwa sababu wewe tayari umeshakuwa mkubwa. Kwa sasa hivi wewe hutakiwi kujionyesha kuwa ni mkubwa, kwa maana kwamba bado wewe unasoma. Kuna vitu ukiwa unasoma hutakiwi kuvifanya, unatakiwa udili na masomo. Hivi vingine utavikuta tayari ukishamaliza masomo. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa kaka.
Mimi nadhani kama unanielewa itakuwa jambo bora sana, kwa sababu inakuwa sio vizuri kila siku nakuita tunakaa chini tunazungumzia jambo moja, inakuwa sio kitu kizuri katika maisha. Unatakiwa nikuite hapa tukae chini tuzungumzie maisha jinsi yanavyokwenda. Kama mdogo wangu, nafurahi sasa hivi umepasua shule, chukua nafasi ya pili, umechukua nafasi ya kwanza au nafasi ya tatu, umeshuka sana kwa nafasi ya tano. Bwana mdogo wangu kuna hiki na hiki na hiki inatakiwa tukifanye, sawa kakaangu. Lakini kama tutakuwa tunaitana hapa tunakaa chini kuzungumzia watu wanaokuja kusumbua hapa nyumbani, sio kitu kizuri. Iko kitu mimi sikipendi, na tutagombana kila siku itapoitwa leo kwa ajili ya jambo hilo, kama hutokuwa mwelewa.
Mimi nimekuelewa kakaangu na nitajirekebisha.
Mimi nadhani kama umenielewa vizuri na utajirekebisha itakuwa jambo bora sana. Mimi nadhani haya makosa sitopenda tena yajirudie.
Haitojirudia kaka, na ninafurahi kuwa na kaka bora kama wewe.
Na mimi nashukuru kuwa na mdogo mwelewa.
Sikujua mapenzi ni bahari, nikaogelea bila kujua.
Achia mkono wangu. Una mamlaka gani kushika mkono wangu? Iwe mwanzo na mwisho. Ukiniona ufanye kama unijui.
Sasa Zawadi, mbona ghafla sana? Unaniweka na wakati mgumu na kwa sielewi. Kwani shida nini? Kimetokea nini mama yangu? Basi niambie nijue kosa langu ni nini.
Alafu kingine, ukome kufika pale nyumbani na simu zako usio unanipigia.
Zawadi mpenzi wangu, mbona umenikasirikia tu ghafla bila tatizo? Sijui nimekosea wapi, sijui kosa langu liko wapi, eh? Unapita hapa na kuvuta, bado hutaki kushikwa mkono na mimi. Na sijui nimekosea. Basi niambie.
Ndio hivyo nishakwambia. Nadhani una akili timamu, utakuwa umenielewa.
We Zawadi. Zawadi. Sasa mimi nimekosea wapi? Nimemkosea wapi huyu? Mimi nitamtafuta wakati mwingine hadi nijue ni nini nimekosea.
Nilitoa bila masharti kwa jina la ubinadamu. Sikujua wema wangu ungenigeuka kuwa jeraha la moyo. Nilitoa bila kuhesabu, sikupima maumivu. Nilitona binadamu, nikachagua huruma. Nilifungua mikono yangu, sio kwa kutafuta sifa. Nilitoa kwa moyo safi, nikajifunza maana ya dunia. Waliona wema wangu kama udhaifu moyoni, wakanigeuza hadithi ya kunilaumu bila kosa. Nilifanya kwa moyo wa kweli, sio kwa macho ya watu, lakini ukweli huu unauma unaponigeuka kimya kimya. Wema, wema, wema ndicho nilichotoa. Wema, wema, wema ndicho nilicholeta. Nilitenda wema, malipo yakawa baya. Nilitenda wema, malipo yakawa chuki. Wema, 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 sikufanya vibaya. Wema, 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 nilifanya kwa huruma. Nilitoa kwa roho bila hila moyoni, lakini dunia imenigeuka maadui. Nilisimama kwa ajili yao wakati hawakuwa na mtu, nikabeba mzigo.
Vipi? Una shida gani kwani? Au umekunywa?
Hapana, nipo sawa, ila nimezidiwa.
Una akili timamu wewe? Au umesahau kama upo kwenye matatizo? Yaani time hii mimi nahangaika kwa ajili ya kuwapata ndugu zako, alafu unakuja kuniletea masuala ya mapenzi.
Kumbuka pia mimi ni mwanadamu na nina hisia. Nipe japo kidogo, nataka.
Giza badala ya nuru. Wema, wema, wema ndicho nilichotoa. Wema, wema, wema ndicho nilicholeta. Nilitenda wema, malipo yakawa mabaya.
Kulia kimya kimya, nimechoka kulaumu nafsi yangu. Kwa nini moyo mwema huumia zaidi? Kwa nini wema hulipwa kwa damu ya moyo? Nilipiga magoti ndani ya roho, nikamuuliza Mungu maswali. Je, kuwa mwema ni laana au ni mtihani wa moyo wangu? Lakini hata nikivunjika vipande, moyo wangu bado unasema